Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amehitimisha safari yake mkoani Kigoma ya kutafuta wadhamini katika harakati za kuomba kuchaguliwa na chama chake cha Mapinduzi kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, akiwataka wajumbe wa vikao vya maamuzi ya kuchagua mgombea wa misingi ya uadilifu, uzalendo na uzoefu kwa nafasi hiyo kubwa nchini. Kisali Simba kutoka mkoani Kigoma ana habari kamili.
Ni hitimisho la safari ya Mheshimiwa Bernard Membe katika mkoa wa Kigoma, kati ya mikoa 30 aliyotembelea kusaka wadhamini ndani ya Chama cha Mapinduzi. Akizungumza na wanachama wa CCM, anaongelea suala la kupata kiongozi makini juu ya ubora na aina ya kiongozi anayetakiwa kwa mustakabali wa taifa kwa sasa na baadaye, ambao watalinda heshima ya nchi.
Wewe unaogopa nini kuwaambia Watanzania kwamba mimi kundi langu ni lile linalokataa ushoga na linakubaliana na madhehebu yangu ya dini ya Kiislamu na ya Kikristo yanayokataa ushoga? Unachoogopa kutoa msimamo wako kwenye jamii ya Watanzania mpaka mchana mchana bila aibu unasimama na kusema wewe una kundi? Aibu gani? Nchi gani tunaipeleka wapi? Ndugu zangu, nawaambia leo, makundi ndio yanayofanya mtu ajulikane kama ni kiongozi au ni rofa. Ndio, kuwa na kundi ni ujasiri, unaficha woga wako. Lakini yako makundi mabaya, yako makundi mazuri.
Aidha, Mheshimiwa Membe anaonya dhidi ya uwezekano wa chama hicho kumpitisha mgombea asiye na msimamo kwa dhana ya ushabiki.
Wamwangalie macho yake na wajiulize, huyu nikimpa madaraka yangu, mtoto wangu atakwenda shule, mtoto wangu anaweza kuwa na afya nzuri, nitalala usingizi bila wasiwasi ya kuvamiwa, albino wangu watakuwa wazima, ujambazi utapungua katika nchi hii, madawa ya kulevya tutayapunguza katika nchi hii na kuyaondoa. Utajibu maswali yote kwa macho, ukimwangalia machoni yaseme ndio, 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 ndio.
Ambapo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unatarajiwa kuanza kuketi mjini Dodoma kati ya Julai 8 na 12 mwaka huu katika mchakato wa kumpata mgombea urais atakayepeperusha bendera Oktoba katika uchaguzi mkuu. Kisali Simba, Star TV, Kigoma.